Umesha sanitiziwa. So
Wanasema P Diddy has more oil than Saudi Arabia, ndugu yangu.
Hiyo nayo ni ngori.
Sijui unasema aje?
Hiyo nayo ni ngori. Juu mimi nimeshtuka nimesikia we zombie yako kwa mix bana.
Manze.
Mimi nilikuwa nimemuinda. Nilikuwa yani
Hollywood mmechoma manze, sijui unasema aje?
Ai, lakini list ni kubwa, tusione we zombie peke. I had a girl mazee cheki during my birthday yetu ni kunyoa kasusu. When it comes to her birthday, sikia, when it comes to her, sasa utakuwa ni I cheki anniversary yetu ushakanyoa.
Hiyo kasusu ndo gift.
Hii hata
Lakini nayo
Kwani kazi yangu ni kunyoa kasusu?
weekdays ushakanyoa. Okay, then when me it comes to your birthday ama when you have a let's say a special occasion, you need
there's some ladies
Una expect?
me to chip in my wallet.
Yeah.
Yeah, ufanye ununue gari, ununue sijui nini.
Sasa ona, mimi chenye nitafanya nanyoa kasusu tutosha. Tutoshane.
Na pia umpelekee.
Nice one, nice one.
Sasa pia unanyoa kasusu unaileta?
Unajua, by the way, let's say standards should rhyme.
Yeah.
Hakuna venye utaniraisia bar and
Yeah, sure.
Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile na dai itabidi umesare hiyo shughuli.
Well, yeah. Wagwan. Inakuaje?
Kofiti bana, kofiti.
Mmeboeka ni nini bana?
Tuko fiti kama kawaida. Yeah.
Siko freshi barida.
Yeah. So before we start, I'd like to give out some shout outs. Shout out to us wamekuwa kitu support hapo manze, and first and foremost, thanks for 1,000 subscribers. Manze tuna push. Merchandise pia ilitoka, tuko hapa kudeliver, au sio? Yeah. So Hot and Juicy Podcast, each and every platform. Yeah. So tuko hapa episode, is it 13 ama 14? Ni gani, Lucy? Episode?
Sijui. Ni 14 ama ni 13?
13 if I'm not wrong.
Hey, unatufuatilia?
Nice one.
Tuna push.
Follower.
Manze, can't wait for episode 69, 69, you know what I'm saying, you know?
Yeah.
Weekend imekuwaje?
Wiki imekuwa fiti kama kawaida. Kupambana pambana na hapa kule za Doha.
Kwanza jiintroduce, tuko na wageni wawili kwa set, wanafanya kazi safi hapa Doha. So watushow majina yao na shughuli yao basically in the entertainment industry.
Ladies first.
Whew, okay. Najulikana kama Mama Africa. Yeah, and one and only. Wao wengine ni photocopy. Hiyo kwanza ijulikane kila mahali. Ukitokea Mama Africa mwingine ni photocopy. I'm the one and only original Mama Africa. One of the members wa Catalyst Entertainment. And niko na my men hapa. Yeah, I got men behind me. Siko peke yangu, like security lazima iwe tight. Yep, so on that point, mwenzangu ajiintroduce yeye.
Ai, weza we zombie Malanga hapa mazee. Mpiga picha hodari Doha ama namna gani?
Haujui.
Hapa tuko na wana Hot and Juicy. Msubscribe my guy, watu wote. Hot and Juicy ndo kusema ama namna gani?
Kabisa.
Wako na merchandise hapo. We piga shati mtu wangu imeandikwa Hot and Juicy. Ama wewe huwezi taka kuwa hot wewe.
Hadi size yako iko ndugu yangu.
Ai, 5XL.
Sawa.
Size zote ziko.
5XL. Ai, unaona venye wana care for the needs of the people. Mtu wangu shati inanitosha na hey, wewe chukua shati wewe.
Nimesema zote zote zinatufikia.
Pendeza.
Kabisa.
Kwa hivyo wasee, hebu mfike pale Hot and Juicy wasee. Manze, it's hot like the way the name is.
Wiki.
Hot and Juicy. Mfike pale msubscribe manze.
And juicy.
Subscribe yenyewe tu ndio tunataka. Hatutaki kitu kingine. Support our watu wetu manze.
Kabisa.
Yeah.
So, wiki yenu imekuwaje?
Wiki nayo tunaweza sema imekuwa best mtu wangu. Hatuwezi complain. Unaona kama venye date 11 sasa tumewapangia shughuli.
Kabisa.
Ushaisikia event ya 2 in 1 wewe? 2 in 1. Unasikia wanasemanga combo. Combo inakuanga 2 in 1.
Yeah.
Unatumia bundle ikiisha unatumia free. Sasa ndo hiyo tumewapangia mangrove. Tukimaliza mangrove mtu wangu ni kuanguka nayo kwa maji. Kama hujui kuogelea kuko na basin tumekuwekea.
And it is the newest beach in town manze. Najua huko si wengi mumeenda. Mmezoea kina Algaria, sijui Dukhan, sijui wapi wapi. Hii hapa siwapei jina, nataka mkuje mjionee jina wenyewe.
Alafu sasa usisahau kuko na DJ mtu wangu. DJ nani? Thomso. Mimi nakumbuka kuna siku ameturusha. Mimi hadi usikii ilibidi ni dance. Hii mwili yangu nikakaa niko na 5 kg. Niliruka mtu wangu. Hadi anguka na hapo twende, twende, twende.
Mambo Mambo ya kina Lucy pale. Sio?
Ndio hivyo, ndio hivyo ndugu yangu.
Dance nini nini.
Ay, lakini usiwe unaona.
Ah, kwanza hiyo show sifai kukosa man.
Unakosa kwa nini?
Eh, ndawaburudisha mbaya.
Vile inafaa.
Unakosa why? Na msisahau mkuje mkiwa
Sikosi by the way.
Tiko ziko out.
tumbo empty kwa sababu tunawapatia mpaka lunch wasee.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Alafu tunawapiga picha za sare, si ati ni kubahatisha.
Picha ni bure.
Lakini
Tukiwa na the mal shoots hapa.
Alafu ukose.
mmeshine
Alafu ukose. Ah,
Unakosa why?
haikwangi kipindi
Unakosa why?
kila posta naonanga ati free drinks and snacks.
No, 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 kwetu watu kwetu.
Ndugu yangu, kuna event nilienda nikiwa njaa, sitaki kusema ni gani.
Ulitoka huko ukiwa njaa bado.
No, like under Catalyst, tukikwambia ukuje ukiwa on an empty stomach tunamaanisha manze.
Na iwe funzo.
Hebu ngojeni, ngojeni, ngojeni.
Sisi deliver.
Ah, yao ni legit, yao ni legit.
Msikie, ngoja. Mi by the way, ngojeni, si ati ni nini. Ati ulienda ukiwa njaa alafu kukaenda aje?
Manze mimi sikuona shit, si ati nini.
Unaenda njaa unarudi ukiwa njaa zaidi.
Manze ni noma.
Kitu tu umekula ni matako.
Unasema ulikula tu kwa macho.
Bana jo.
Lakini tumbo was empty.
Eh, tena ni kwa macho.
Sasa cheki mtu wangu, unasikia? Sisi tuna provide ya food. Unaona? Wewe unakuja njaa unarudi ukiwa umeshiba. Na unashiba.
Kachoma pale.
Sisi sasa uzuri we cater about everything.
Yeah.
Wewe kuja single urudi na mpoa, kuja njaa unarudi ukiwa umeshiba.
That's true. Mia mia.
Mtu wangu. Alafu sasa kwa picha, si eti utaitishwa pesa ati sijui nipee ngapi, nipee ngapi. Hapana. Mimi nimeprovide picha ni
Mal on the lens manze, huyu msee ni mdeadly. Sijui kama mmeona mambo yake bana.
One and only. One and hapo hakuna competition watu yangu.
Si ati nini.
Kujeni mu experience wenyewe.
Yeah.
Na tukisema tuna deliver, we do deliver. Hakuna kubahatisha hapa.
Sasa wewe cheki kama first event ilipiga gari ngapi? First event wewe jiulize, unajua from the scratch kwanza ni ngumu.
Yeah.
Unaona? We started with 10, kwa 10 ama 11.
10 cars.
10 cars mtu wangu, 10 cars.
Na tulienda juu tuliacha watu wengine juu walikuja wamechelewa.
TX, si ati cars tu.
And another thing, tuna keep timing, hakuna kulalisha. Tukisema ni 3, the latest tunatoka hapo ni 3:10. Sawa sawa wasee. So like Team Catalyst tumekuja kwa ubaya and we are here to give you what you want. Yes.
That's what's up.
Bas, ndio hiyo sasa.
Yeah.
Chenye Mama Africa amesema nani apinge?
AC.
Why not? Mbona mtu unapinga why? Like mali niko lazima mambo ikuwe rada rada safi, tunapeleka kila kitu venye inafaa. Those who know Mama Africa wanaweza waambia reality how we do it, and we always give the best.
Yeah.
Ndio hiyo sasa.
That's what's up.
Yeah.
Lucy, wiki yako imekuwaje?
As for me imekuwa fine, but kuisha mwisho mwisho.
Ai, umeenda aje?
Nini imefanyika?
Eh, mazee usikii. Nimekuwa tu hapo manzee napiga customer massage huko nini nini. Eh, customer kidogo kidogo anaanza kujishikashika kidogo kidogo, nashtukia maji. Rui, mazee hadi niliwet.
Allah.
Ai, ngoja Lucy.
Mbona sikupati?
Walai, walai, hadi niliwet mzee.
No, no, explain.
Hiyo akili ya nginyo ilikuja kwa as in design. Unajua ukiwatch them like ana squat alafu pia she's
Unaongelea female?
Oh.
Wewe Lucy, nikuulize, ngojeni wewe, wana recruit male hapo kwa hiyo kazi yenu?
Okay.
Hapana, ni female only.
Ai, mkivaa dera
Strictly. Hata ukivaa dera, si kuna dera, kuna hiyo nini, sauti bado.
nitavaa wigi ya Mama Africa sauti
Ah.
Sauti tunaweza pimp, usijali na
legeza.
Unasema
sauti, tunaweza pimp sauti.
dem ali squat.
Manze dem ali squat.
Ulikuwa na massage wapi?
Unajua alikuwa ananiambia okay, normally we don't do massage inside inner thighs.
Tupeleke pole pole.
So yeye aliniambia strictly ni focus there.
Without index.
Eh, mimi naye ni nani? Sasa sina focus there. Alafu ni customer ananitip vizuri.
Unajua unafanya mpaka na
Na focus there.
Why not?
Wekelea kazi.
unajua Lucy unafanya mpaka na imagine
Mnapeana for both gender.
Ah, ah, zizi.
Cheki. Usikii Mapettco?
We, mimi kama
Manze mimi kuna vile.
Mapettco.
director nauliza mko na namba? Uko na namba?
Ati?
Uko na namba yake?
Ah.
Mapettco. Usikii anafanya niulize mbona nilizaliwa mwanaume.
Jameni. Ah, watoto wangu kwisha.
Hey.
Man manze, huyo customer sikia aliniacha hadi nikiwa wet hadi sai.
Ai.
Unasema alikuharibia wiki?
Eh, ah,
We.
Wiki ndio ishakuwa.
hakuniharibia somehow, aliniharibia somehow, alimake it. Yeah.
Inafaa hivi.
Manze,
That's what's up for my week.
mi wiki yangu imekuwa fiti. Lakini haikuisha poa, nimekuwa kwa talking stage fulani. Sijui manze, I don't know why I don't make it past group stage, you know what I'm saying? It's giving Arsenal manze. Mi ingianga hivi talking stage kidogo manze, nishaachwa hata hatujameet bana.
Venye kunaenda.
Manze sasa sijui.
Na
Eh, amfiki.
Sijui mnaweza
umesema huwezi kusimp.
Kusema.
Unajaribu Ndugu yangu. Ai. Ukiharibika unajaribu tu.
Inaweza kuwa ni bahati. Inaweza kuwa ni bahati yako.
Unaweza simp na unajua pia mademu wanataka kuingizwa box, unajua? Na kusimp ndo kuingiza na box.
Yeah, si ati nini.
So kama unaona imekataa sana, cheza tu chini.
Wewe weka tu, haina haja. Hata niweke hapa.
Si bora tu mbogi hailali.
Alafu kuna hiyo stuff yenyewe madem huongoja, wanakunotice, wanakuspot,
Hebu niweke video. Wewe ndio hapa.
Ehe.
lakini wanaongoja you make the first move.
You make the first move.
Yeah.
Shida hata si kusimp, shida ni vile hiyo stuff ikileak huko nje, vile utachukuliwa.
Ah, nigga,
Kwani una
Kuna ndugu yetu chats zake
haufai ku give a fuck what people thinking about.
why
zilianikwa bana.
Unajua chats
will
Unajua huyu jamaa.
zikisonga ni blunder.
you think of what people will think about you?
Yeah.
Eh, we linda jina, linda jina mtu
Kwa nini?
Linda jina.
wangu.
Ah, jina
Jina gani?
Ah.
Jina gani?
nini?
Wewe imagine Malanga na mbwa
Ah.
Bana.
amesimpu huko nje.
Inaharibika, unalala unaamka ukiwa bado Malanga.
Let me tell you, if
Internet doesn't forget.
Ukichoma ushachoma.
Ndio
Acha
Alicia Kanini was
nakwambia unalala
nikwambie. Wait, wait,
minding about
unaamka ukiwa Malanga
wait.
other people.
bado.
Okay, acha nikwambie. Alishaka nini yule ako after money.
Yeah.
Unaona? Mimi niko after kasusu. Huwezi linganisha, huwezi linganisha watu wawili.
Na kwani umesikia unaweza kosa kasusu ati juu ati jina imeharibika?
Ai.
Ndio hiyo.
Na hiyo jina imeharibika, kuna mtu ako ready kukupatia back to back. Ni nini pia wewe?
Sasa achana na huyo. Huyo si target yangu mwenye anaweza nipatia.
Ah.
Yule mwenye namtaka ameona screenshot.
Target yako ni mtu unataka.
Ananiambia unaniambia nini na niliona screenshot.
Wanaona tuko kwa inbox ya kila mdemu bana.
Hizo ni zenyu mumesema.
Let me tell you, if you want to go back ama to stay where you are, mind other people's opinion. Ah, hiyo inaweza kufanya.
Thank you. Mia mia. Why would I think about what people are thinking about me?
Yeah.
Lakini kusimp inafanya nakaa weak manze.
Au sikiza, utakaa weak kwa the
Unajua kuna
Masculinity ama inaitwa
wrong
You
aje?
person bana.
masculinity bana.
keep the pride, huh?
Wapi? Hizo ni nyinyi mnajiwekeaga. Hizo by the way, okay, I will talk on behalf of some ladies. Wengine sitaongelea wenye sijui, but mimi naongelea about some ladies.
Ah.
Dem ukisimp, dem anaona manzee mzee kuna venye. Kuna venye.
Acha mambo.
Huyu ni Kinuthia.
Atakupea chance.
No,
Hakuna cha
Ngoja.
ni dem
Kinuthia.
Ataona huyu ni
anaongea.
Hiyo ni reality.
Kang'ethe.
Remember ni dem
Wait,
Wallahi hiyo ni reality.
anaongea.
wait, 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 wait.
Acheni niwaambie ukweli wanaume.
Ngoja.
Mimi naongelesha wanaume wote.
Ah.
Anyone who's going to tune into podcast ya Hot and Juicy, nataka niwaambie ukweli.
Ah.
Usifikirie ati ukisimp ati unakuwa weak.
Yeah.
Ukisimp, huo dem unampatia chances za yeye kukutafuta tena na tena.
Sasa ona, okay, kuna wale mabadi eh?
Azizi.
Yeye anataka aone msee like, huyu msee mazee ni aje na anitaki.
Umse ni gangster.
Msee, unaona kama mimi siwezi ku double text.
Hakuna kitu disturb dem kama kuona haumnotice.
Mimi nitakutumia morning. Wewe ukiamua unijibu kesho, wewe ukijibu kesho, mimi naijibu kesho
Hakuna kitu disturb dem hivyo.
Really?
kutwa. Unaona?
Ati uni notice, uni notice why?
Ndio.
Hakuna kitu disturb dem kama dem anajua yeye ni mali na huko
Na
It's a lie,
inside.
umtaki,
my nigga, it's a
No,
umdai.
lie. Mimi nikispot tu msee,
uni notice why?
Ah, si unaona sasa unauliza mbona siku notice?
sinamwambia, oya bro.
That's the point. Sababu cheki.
Na kama uni notice, mbona nisi make that move?
Ah.
Sasa ona, sasa acha nikwambie kuna ile ego game, unaelewa?
Yeah.
Mimi niko na kiburi yangu, uko na kiburi yako.
Ah.
Personally.
Buda, kiburi ni akili tu, susua tunanga viburi.
So you expect me to sing? Acha nikwambie sasa, when I play the ego game utaniletea hiyo pudesh kwa bed tu mimi mwenyewe bila mimi kustrain.
Ah, uongo bana.
Sababu utajiuliza, this nigga mazee, rada.
Huyu jamani aje bana. Hakupenda dini.
Juu mimi nikikutumia text morning, good morning. Ukiamua utaijibu kesho, mimi nitaijibu kesho afu kuko na kang'ethe pale inbox.
Ah.
Good morning, haunijibu, umekula. Unaona there's the
Hawapi tu,
Manze
difference mazee.
tunaenda kwenye tunajibiwa, kwani iko nini?
back to back
Ai, sasa huyo ni wewe.
Ndio hiyo.
sisi tulisema
We stay where we get attention.
Yes, we stay where we get attention bana.
Yeah.
Madem, msikubali hizo ujinga ati mnaingizwa box hapa.
hakuna kuongeza,
Kama msee haja simp, ondokea, kanyaga kubwa kubwa, tafuta ule msee ana simp bana. A real man must simp, mtu yangu. Ah, ni nini mnatuambia
Ai.
hakuna kuongeza blue tick
nyinyi?
Okay, it's not a must for a man to sing,
chini ya blue tick ingine.
Ehe.
but at least hata kama ni uli make the move, yeah.
Akuoneshe kale ka attention bana.
Akuonyesha kwa hapo, like si ati unamtext morning alafu ana reply evening.
Hey. Ati anakataa kujibu, anajibu kesho.
Ah, mtu wangu. Alafu kuna Kang'ethe hapo ananisumbua sumbua inbox.
Utajiandikia morning, evening ukiangalia.
Si niende huyo Kang'ethe.
Mbona nisiruke huko? Thank you.
I feel like we are the prize manze.
Which price?
Ah!
Acha mademu watuchase.
Which price?
Acha mademu watuchase.
Which price?
Sikia, sikia, sikia Mapeti anasema kama ni nani huyu niliona?
Juu wewe hakuna kitu unaleta.
Kuna msee niliona eti amebaiwa PS juu demu wake amecheat. Alafu anasema eti we are the prize. Ako na cards za kusema we are the prize na demu wake alicheat.
Okay.
Alafu PS
Nijikute.
Mapettco.
ni ya kumapologizia. How are you the prize?
A win is a win.
Ah, wapi?
Si jamaa alipata
By the
Ah.
console.
way, wait, wait, wait. Do you know about sprinkle, sprinkle? That was a term that was brought by ladies. Eh? Then we men, we decided to bring drizzle, drizzle. We are the price. Unaona venye demu anasema if you can't do this, you can't afford me. Then I'm a man also. If you can't do this, you can't afford me. Unaona?
Ah.
You need a car, a guy with a car, na wewe mwenyewe unapanda metro. Namna gani?
I feel like
Unaona?
Sure, nayo hapo na wasupport.
Wewe fanya aje, fanya aje. If you need a guy with a car, tupatane kwa Kwa parking.
Thank you. Aha.
We kama wewe ni mtu wa metro, tupatane wapi metro?
Metro.
Na ikiwezekana tupatane Karwa, mtu
Yeah.
Hiyo nayo ni reality.
wangu.
By the way, that is a reality. Hiyo nayo
Hiyo ni
Yeah, sure.
hatukatai.
Yeah.
double standard.
There's no way you will tell me, wait, wait, wait.
Hiyo no, hiyo no tuna agree.
Actually, I had a girl mazee, cheki.
No.
During my birthday yetu ni kunyoa kasusu.
Ah, hiyo kasusu ndo gift.
Eh? When it comes to her birthday, sikia, when it comes to hi. Sasa utakuwa ni I cheki anniversary yetu ushakanyoa. Hii hata
Ah, lakini nayo
Kwani kazi yangu ni kunyoa kasusu?
weekdays ushakanyoa. Okay, then when me it comes to your birthday ama when you have like, let's say a special occasion,
there's some ladies who
Una expect?
you need me to chip in my wallet.
do.
Yeah.
Yeah, ufanye ununue gari, ununue sijui nini.
Sasa ona, mimi chenye nitafanya nanyoa kasusu tutosha. Tutoshana.
Na pia umpelekee.
Nice one, nice one.
Ah.
Sasa pia unanyoa kasusu unaileta?
Unajua, by the way, let's say standards should rhyme.
Yeah.
Hakuna venye utaniraisia bar and you expect me to lower my bar.
Yeah, sure.
Hiyo nayo nimekusupport 100%.
Exactly. Hata mi namsupport.
Yeah.
Madem, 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 muache kuweka standards haziwezi.
Stop expecting more and you can't give that
Ah,
Tunaachana
more.
thank you.
unaniambia after all I did for you. Ulinibuyia tu socks ndugu yangu bana.
Sikia, by the way, kuna story fulani niliona ati after all I did with you, I stayed with you, alafu ati when you are staying in a single room, did
Ulinibuyia tu socks. Mm.
Yeah.
you pay rent for me ama ni nini nilikuwa nalipa?
Bana.
Unaona? That's the thing, man.
Eti I've watched you grow, alafu ndo na nikasusu tu ulikuwa unapeleka huko.
Eh, manze so
Ah, then
Enyewe hapo enyewe acha siko ba, lakini madem hapo mnatuangushanga manze. Msianze kupatia wanaume standards za mwezani nazo.
man.
Sawa sawa, mi naongelesha madem specifically, I speak to women. Msianze kupatia maboy wetu pressure. Sawa, and I'm talking about hao maboy wetu.
Yeah. Hata babako afiki hiyo ligi.
Unaanza kuambia boy wetu hapa akubaie iPhone na wewe mwenyewe babako anatumia Nokia 22 sijui 80.
bana.
Manze, vitu zingine madem mwache kutuaibisha, sawa?
8220, 82 nini umeenda mbali. Ilikuwa inaitwa nini 1110.
Una expect nilikuwa na
Ile yenye
Yenye inatoka na snake game.
drive Malanga.
inaonyeshana na mikono ukiwasha.
Hapana, we ujui kuna ile simu iko Kenya inakuanga na kibea kikubwa hivi alafu iko na tochi, unajua?
Yeah. Ah, hizo ni latest.
Alafu inafanyanga network mpaka mahali hakuna nini. You know?
Na iko na hadi fan hapo nyuma.
Iko na bas, babako anatumia hiyo na umekuja hapa kupatia boy child pressure kubuy iPhone, muache
Atifan.
iPhone.
ujinga.
Ah.
Improvised version yake iko na AC.
Hakuna vile una expect ati chali yako akuwa na drive. Mzae wako ako 60 na hana ndai bana.
Hata
Oh, una ni
Sure.
baiskeli ana.
show nini?
Hata baiskeli ana.
Na hata hivyo achana mambo na wazazi, wewe mwenyewe what do you drive?
Eh, manze. Yeah.
You expect me to drive? What do you expect yourself to drive? Lazima uko na drive, no you expect me to drive mse.
My ladies, hapo nitaongea
Si
Like
vibaya lakini mtani understand mimi kama
anakudrive crazy.
kwenda wapi?
mama wa mama hapo na
Anakudrive crazy.
Hiyo gari ishuke nisimame.
utani understand. Usipatie mtu standard awezani nayo. Usiambie mwanaume akulipia Uber na unajua mwenyewe una hiyo pesa ya kulipa Uber, tafadhali.
True. True.
Okay.
Ah.
Malanga, Malanga.
Then there's this, eh?
Personally, I feel like they lose us more than we lose them.
Exactly.
Kulose shori ni weak. Hawa madem ni liability.
Liability.
Hawa ni liability ndugu yangu.
Au, no, no, no. Ay, we, sasa usianze kuongea vibaya.
Hawa madem ni
Hapana.
Hiyo si vibaya, it's
liability.
We are not a liability.
about
Nikupeleke out nifanye nini? Niekelee kazi bado kwa kitanda.
Si unanipeleka out na mimi na chip in.
Eh? Wapi?
Una chip in wapi?
Mademu wa 50-50 ni wangapi?
Hebu be specific.
Kwa nini wewe unalipa kila kitu?
Very few.
No, hey, no.
Ah, mi kama umenipeleka out ni wewe utalipa kila
Bro, nimekaa kwako
Okay, wait,
kitu.
nimejilipia Uber, sawa?
Na.
wait, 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 wait. We are actually
Kwani
So you
out of the context.
umenipeleka out?
don't do 50-50.
No, like literally.
Kwani umenipeleka out?
Like literally.
Of course there is my turn to take you out. But if it's you, you pay.
Thank you.
You
Wait, wait.
Ah.
can't expect me to chip in na leo umeniambia, "Hey babe, let's go out."
Okay. Okay, actually, yeah, we are.
Sasa Uber ya 10 bob ni kuchip in.
Eh, si ni ndo nimetoa.
Eh. Ah, no. Uber, when it comes to Uber, when niambie, "Babe, let's meet somewhere." Nitakam, sitakuomba fare, but expenses za hapo. You just nini?
Na wewe kama mwanaume pia unafaa ufikirie.
Yeah.
Nimekuja nimejilipia hiyo Uber. What should you do as a man? Sawa, utachip in, utanipatia do kesho ndaka nimebeba yangu. Najua hata asiponipea niko na yangu.
Hiyo mebeba yako ni yenye nimekupea leo.
Mimi siendangi mahali bila Uber kitu ya kwanza. Lazima nikuwe na ya mfuko.
Okay, wait, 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 wait. We are out of the context here.
That's what's up, that's what's up.
We are out of the context because here we are talking about you.
Kuna mademu kuja akiwa zero.
You are taking yourself as the ni persona ama inaitangwaje. We are talking
Yeah.
Yeah.
about the other si acha, I was to say molecules, but acha tuseme hivyo. Okay, the other people.
Hao ndo tunaongelesha.
How sasa right, like dem, the moment umemkatia anajua like she's a responsibility to you.
Yeah.
It happens.
Mimi like dem anakaa, let's say tupige hesabu ya Alcor, eh? Kutoka Alcor mpaka Kejani hiyo ni ngapi?
Bro, tukatia tu jirani hapo karibu.
So kurudi, wait, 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 wait. Kurudi ni so Hiyo ni so mbili nimeangusha, amekuja.
Yeah.
Unaona?
Hujakomboa keja na so.
Na sijakomboa keja, imagine sina keja, sijakomboa keja.
Bro. Sasa wewe si ukatie jirani, mbona unaenda huko mbali?
Jirani naona akiingizwa na mwingine.
Awe, tafuta jirani wa next. Unaenda.
So actually we are talking about them. Yaani kuna demu kishamtupia mistari hivi,
Yeah.
Yeah, sure.
ashajua like she's your responsibility.
Anaona umekuwa liability.
Yeah.
Na unajua tumeweka fair kando. Ana expect akikuja shopping, nywele, and then there's other
Anaweza kuwekea responsibility ya mzazi. Mhm.
Expensive.
Sasa si hapo ndo nimesema hivi, madem wache kupatia maboy child pressure.
Yeah.
Sawa, kama unaweza jilipia mama, si wote tuko hapa tuko wera, sawa?
Alafu baadaye anasema uko stingy.
Tuko job, si wewe unafanya kazi, mimi nafanya kazi.
Yeah. Especially here in Doha.
Jitreat.
I wonder venye mdem anaweza simamia, anaweza ambia boy mwenzake amsimamie, like boy anaambia, unaambiaje boy nisimamie kila kitu eti shopping? You wewe unalipwa, unafanya kazi unalipwa.
Thank you.
Si ndio huyo boy pia analipwa. Like inafaa by the hapa Doha inafaa kuwa ni 50-50. Wewe kama unasimamia mtu, hiyo ni ufala.
Na on that point, wacha nifunge hiyo point.
Patieni security hii akili.
tight security.
Yeah, nice.
Wacha nifunge hiyo point.
So might be kidnapped.
Wacha nifunge hiyo point. Najua hiyo story. Wale mademu wanakataa kujipeleka out. Manze Catalyst tunawapeleka Mangrove. Niko sure nyi wote mmeishi Kenya na mjui Mangrove ni nini. Mkuje tuwatembeze Doha. Na tunawacharge tu only 100 riyal. Kuja piga picha yako, tunakupatia picha for free. Kuja kula, tunakupatia food ujaze furumbanya. Ndio hata boy child akiona anaona manze imewe sawa. For only 100 riyal tunakupiga trip Doha manze.
Nyuma iko sawa.
Msitoke hapa Qatar muende Kenya na hakuna kitu ume experience hapa. Madem, mwache kutegemea wanaume hivyo venye mnategemea. Hebu muingie kwa mifuko.
So
Slogan ni pesa yako furaha yako.
Chorea chorea.
Yeah, sure.
Okay.
Mia yako tesa venye unataka.
Unataka, yeah, sure.
Catalyst, mimi niko na swali.
Okay?
Catalyst Entertainment.
Okay. We are here.
Yep.
When was it founded? Your vision and also your achievements so far.
Nijibu ama utajibu?
I prefer ladies, then I'll back up where it's needed.
Okay. Catalyst was founded like 2 months back.
Yeah.
Yeah. And for Catalyst to be like a team, it come up with two guys and then there was a lady, of which that lady ni mimi, Mama Africa. And it was a setup of like wase, si tukae chini to decide tupatie wase fun in Doha. And since like kuna some things that people were born with naturally. Kuna vitu huwezi force. Kuna tu that attraction that you can just let people come to you and they just kuja wanajibamba. Yeah, so Catalyst generally tuko hapa kupatia wase tu fun. Hatuhitaji bad energy, tuko tu hapa for good energies and we are here to like take people around Doha. Kuna wale wase wamekaa hapa, mtu amepiga miaka 5 na anakuambia hajui desert ni wapi. So watu kama hao tunawachukua with the little you have to come.
Ando wase usema ati Gulf ina bo mse hajaitoka nje manze.
Thank you. Ehe, umekuja wewe ni
Yeah, kazi ni kuongea tu.
Amezoea accommodation,
kazi na kwa nyumba, kazi na accommodation.
Nipeleke desert for free, sijaienda.
accommodation kunyonga, accommodation kunyonga.
Okay, literally for free hatuwezi pelekana. Reason being, no, najibu hiyo swali.
Just for me.
Reason being, hata hizo gari tunapelekana nazo desert lazima zilipiwe.
Humble request.
Una understand?
Yeah.
So lazima tuwacharge kulipia hizo gari. By the Catalyst hata hatuhitajingi pesa yenyu mingi sana. The little you give us, tunajimanage nayo and then we try to give what we can. So that is the main thing and the main theme of the Catalyst Entertainment Group in Doha.
Give back to the community by giving one free ticket for me.
Okay, before Catalyst Entertainment ulikuwa pande ingine.
Okay. Yes, I was under the Good Vibes na nitai mention with so much confidence.
So what happened and
Reason being, I was the founder of Good Vibes. Na naisema proudly. My partner pale kando, niko sure anaweza attest to this.
Exclusive hiyo mnaisikia
Yes.
Exclusive.
hapa Hot and Juicy.
This is like sijawahi ongea.
Ma t-shirt zinatembea Doha mzima.
This is the first time I'm talking about this and I'm going to give it raw the way it is.
Yeah.
My partner back there anaweza attest to this, that I was the founder of Good Vibes. Sawa sawa. And I ran everything that was running in Good Vibes. But all of a sudden kuja kukakuwa like we are in a group, two people, and then all of a sudden tumejaa, tumekuwa watu sita, sijui watu saba. And hao watu sita wengine wametokea, I didn't know where they came from. So mimi kama organizer wa that group nikaona like manze haiwezi. And that is when I decided to drop myself. Si kutolewa Good Vibes with anybody. The same way I started it, the same way niliquit. Na the same way niliquit.
But rumor said it that you mismanaged some funds.
Yes, rumors za kusema mimi nili mismanage some funds. Niwaulize tu swali moja, very genuine, my online viewers, nataka mjibu hiyo swali.
Yeah.
Tuko kwa group mtu mbili. Alafu all of a sudden kumetokea another four people in the same group. Alafu mimi personally nakuja na collect cash. Hao watu wengine wamekuwa wakicollect pesa M-Pesa, M-Pesa, M-Pesa. And then mimi ile pesa nime collect cash napata like it's not enough to pay for the cars that I had hired.
Pata kuna dent.
Na nakumbuka vizuri sana I had hired for 10 cars, nikakuja nikaongeza another 5 cars, which led to a total of 15 cars, sawa?
15 cars.
Yeah.
Mimi zile pesa nime collect on site juu because mimi I don't give my M-Pesa number. Kama kuna mtu ashai nitumia pesa na M-Pesa ajitaje. Mimi I don't give my M-Pesa number. Na dealingi na cash. Nimechukua cash and then najipata niko na pesa less. And when I ask of my other group members, unapata ule mwenye alikuwa admin, mwenye anafaa kutoa hiyo do, mwenye M-Pesa namba yake ndio ilikuwa kwa billboard, anakuja kuniambia amelipwa na only four people M-Pesa.
Yeah.
How is it possible? Ikakuwa ni impossible kumuuliza, ikakuwa ni story. And then they told me like, okay, wewe jua venye utacover this part and then tutasort out baadaye. So I went ahead, mimi junior ID yangu nilikuwa nimetumia kuhire hizo gari. I paid the balance, which ilikuwa ni 500, hata si pesa mingi by the way.
So basically uliingia mfuko tena.
Niliingia mfuko nikatoa hiyo do nikalipa. And they promised me we are meeting the next Friday, whereby on the next Friday nakuja kuapproachiwa naambiwa there's a yacht party that is to be held sijui tarehe ngapi ngapi, please help us make a post. Mimi venye tu mimi ni ng'ombe kondoo, I went ahead na nikafanya hiyo post. And the first yacht party ilikuwa a hit. Everyone can attest to that. Anywhere Mama Africa ameweka tiki na kwanga ni tick, kwa sababu mimi sina roho mbaya na mtu.
Ni ile ya chipati mumama alivaa nguo ya green.
Yenye watu walikuwa nikasema.
Hiyo ilikuwa the second yacht party. The first yacht party hatukukuwa na any scandal. Reason being, kuna one of the guys, sitamtaja kwa jina, alikuja inbox akaniambia, "Mama Africa, manze juu nimeona post yako nao nimeapprove that kuna yacht party." Na akaenda that yacht party ya Good Vibes, sawa? And then wakakuja behind me, they organized another yacht party.
The second edition.
Na the second edition ndo walikuja wakatroliwa huko. Was I there? I didn't do anything about it. So hawa watu wanashinda wakitembea huko wakisema nili mismanage funds, sijui nilifanya nini. Hakuna pesa ya mtu nilichukua. Hao ndo wanafaa wanilipe. They should pay me my money. Nilitoa pesa yangu nikalipa hizo gari na ni hao walikuwa wameweka pesa kwa mifuko. How do we organize something and then unaleta your sijui your wife, then si hata wife ni girlfriend, girlfriend analeta beshte yake, beshte yake analeta beshte yake.
Wife yako.
Like kwani tuko hapa for charity for real? Alafu hizo pesa zikikuja ni mimi natoa kwa mfuko nalipa, and then they're here saying Mama Africa alichukua pesa zetu. Pesa gani nilichukua? I didn't take any money.
I say, in business, I also know that we don't do shit for free. So like,
Personally, mimi personally, every trip ya Good Vibes nilienda, I paid. Na niko na ma witness wanaweza witness to that. I paid mimi nikiwa organizer. I paid for all trips za Good Vibes. Na that's the reason as to why nili drop Good Vibes. And Good Vibes, tafadhali, wale wenye walibaki kule, sitawataja majina zenyu. Kindly, I am a Catalyst member. Stop mentioning my name evil huko nje. Juu mimi sina ubaya na mtu yote. I just quit kwa sababu sikuona nikiwa needed pale. I needed my energy somewhere else and I am taking my energy to the Catalyst.
So you were sidelined ama uliamua kuquit mwenyewe? Nani?
Nilitoka mwenyewe. Reason nilitoka mwenyewe was because nilianza kusikia those accusations. And the problem is they call themselves men, yet they cannot confront me as a lady. Ni wanaume, actually I was among men. Wangenikuta mimi kama demo kuja niambia Mama Africa mbona umechukua do, but they didn't come. Nilikuwa nasikia rumors huko kwa watu. Kama nyinyi ni wanaume sana, mbona hamkunikuta niambie nimechukua pesa zenu?
Okay, wait, wait. I can say umemuuliza swali hapo which it comes in term of we can do this.
Yeah.
Eh? Diamond anakuanga na WCB, right?
Yeah.
So most people amesign, after some time wanakuja wanajitoa, anasema acha nijisimamie kivyangu.
Yeah.
Ile si hatia.
Yeah.
Kwa mfano Konde Boy.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah, exactly.
Yes.
Harmonize.
I will be under you for a while. When I
Okay?
Yeah.
come and see I can niko na inaitwa nini?
Uwezo.
Najiweza.
Yeah.
Najiweza, naweza jitoa.
Yeah, unajua.
Mtu akijitoa ile si hatia. Don't go like blah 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 nini nini hating or anything.
Yeah.
Everyone has a right to start from scratch, aone penye itamfikisha.
Yeah.
Yeah.
Ikibackfire ame give it a try. Mtu katika maisha kila kitu ni kujaribu.
Kujaribu.
Jaribu.
So like hata mimi siwezi kataa.
True that.
And we can't stay where we are not benefiting.
You cannot stay in the same. Unajua one thing is that huyu na yeye, sitawataja jina zao, yeye na yeye, they are the ones who came up with the Catalyst idea.
Yeah.
Yeah.
And they felt like Mama Africa needs to be here. And yes, nikawaambia if you're ready to do business, I am ready. Because mi siko ready kufail. Mi
Yeah.
Yeah, sure.
siko ready kwenda kutroliwa on TikTok. I don't even have followers.
No one is ready to fail.
I only have 1400 followers on TikTok. See ati mi niko that famous. So like, unajua those people, they consider themselves like, oh, we are celebrities, tuko na followers, blah blah blah. But one thing people should understand, Kuwa na wasee kwa ground. Uko online.
Yeah.
Yeah, sure.
Uko online manze mnachochwa. Kuwa na wasee kwa ground.
So
Kama mi Mama Africa nina followers kwa ground, sio huko huko kwenye mnashinda mkiongelea.
au sio?
Yes.
Namna hiyo hiyo. So mtu akijitoa, it's not a grudge. Kila mtu ako na right ya kustand.
Haifai kuwa grudge.
So we came up with the idea to invite Mama Africa. Okay, the first event ilikuja na gari 10. Unaona? Okay. Hiyo it's a win of which to us, ndio?
Yeah.
Ambao sasa wewe ukisha post TikTok like event ilienda hivi hivi, kuna wase watakuwa interested.
Yeah.
Mimi my concern is not about wametoka wapi ama walikuwa group gani ama walikuwa wapi.
Yeah.
If they come, it's about business.
You welcome them.
Mtu akuja ajibambe.
Yes.
Mimi I can't come to someone's inbox like, hey, hey, kuja hivi hivi usiende huku. No, it's not about that. Mtu actually, even the viewers can say hakuna venye unaweza shikiwa fimbo ati chukua 100 leta kwa Catalyst.
Yeah. Kalipe mtu fulani.
Sure.
I don't know if you understand it.
Yeah.
Impossible.
Wewe you are the one who unafaa decide like 100 yangu mimi acha niende ni spend kwa Mangrove. 100 yangu nafaa niende ni spend Desert Fall. 100 yangu nafaa niende ni spend huku, niende ni spend ulevi. So client ndo ako na uwezo wa kuchagua kwenye ana.
Customer is always right.
Exactly. Unaniona? So hakuna venye like right now inafaa watu wanataka ikae kama beef blah blah blah, and it can't be beef, unaona? Sisi we are not beefing with anyone. Sisi we are here for business and vibes.
That's the point.
That's all.
Keki ni kubwa, kila mtu na
Keki ni kubwa, especially I'm a photographer. Yeah.
Ngoja, hapo kwanza mumeongelea beef.
Thank you.
Hapo mumeongelea beef. Unaweza beef na mali yako?
Hapana.
Azi, wapi?
Unaweza beef na mali yako?
Hapana.
Of course it's impossible.
No way.
I started good vibes na siwezi kuwa na beef na wao. I left it myself. Hakuna mtu alinitoa, nilitoka mwenyewe. Malanga akanikuta inbox akaniuliza rada, nikamwambia I'm busy with work. Na nilikuwa nimelalisha ujinga kwa nyumba. So hakuna venye utabeef na kazi yako.
True that.
Doha ni kubwa. Sawa?
Sure.
Tuko wa Kenya kibao hapa, tuko Waganda, tuko na hizi sura nyeusi mingi.
Ai, ni ndogo though.
We piga gig yako, wacha msee ajipeleke mahali anataka. Mtu akiona anataka kuingia kwa bush, anakuja tunampeleka kwa bush. Sawa sawa.
Kwa kupoteza.
Yeah, ule mwenye anataka tumpeleke kwa bush, manze, Mama Africa is welcoming you. Mkuje, mkuje kwa sana niwapeleke kwa bush. And one thing I'm promising, the same way nilipromise na nitapromise tena na tena, I'm going to give people adventure in Doha, and that is my aim, and I am doing it willingly. Si ati nimefosiwa na mtu.
Yeah, especially.
Congrats.
Yeah, kabisa. Alafu hii ni business, eh?
Yeah.
Hii ni kama like I'm a photographer. Photographer ni wengi Doha. Client anachagua, mimi na charge maybe naweza charge 150, kuna mwenye ana charge 200, kuna mwenye ana charge 300. Kuna client wangu anaweza amua leo acha nisipromote Malanga, niende ni promote mtu wa 300.
Yeah.
Yep.
Well, hautamjamia ati tu
Mimi siwezi mjengea chuki.
Willingly.
Sure,
wewe
No,
yeah.
yeah.
pesa ni yake. Na yeye mwenyewe ndo anachagua, anaona Malanga ana lack kitu, let me go and get this, let me go and get
Unajamwai?
The customer is right.
this chenye ana lack kwa mtu mwingine.
Yeah.
Hata si ati ana lack. Ebu let me go and experience Malanga kidogo, nione ni nini anafanya.
Especially, yeah. Bas.
Na nikiona Malanga amenibamba sana, why don't I stick myself there?
Yeah.
Ndio hiyo.
That is the point.
So it's business, business, business.
Strictly biashara.
No beefing.
Hatuna roho mbaya, hatuna ubaya na mtu yoyote. We are very clean, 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 like we are clean.
So manze, ndo hivyo, support us kabisa Catalyst Entertainment, sio?
Yeah. Kenye.
As we wind up, nilikuwa nataka nipate views zenu. Sijui kama mmeona hiyo some P Diddy type of shit.
Hey, you know ni ngori.
Sijui kama mmecheki, what's been happening manze.
Hiyo nayo ni ngori.
Woo!
Nasikia sijui mambo ya baby oil.
We zombie.
We zombie baby oil.
Ndio mtu wako ndugu yangu.
Ah, we acha bwana.
Unasema aje?
Hey.
Mmesema tusicheze na baby. Mmesema sisi magaldem tukae kando.
Baby oil.
Ah, unajua acha nikwambie. Unasikia sijui kulikuwa na award unapewa after umesha sanitiziwa. So
Wanasema P Diddy has more oil than Saudi Arabia ndugu yangu.
hiyo nayo ni ngori.
Sijui unasema aje?
Hiyo nayo ni ngori. Juu mimi nimeshtuka nimesikia we zombie yako kwa mix bana.
Manze.
Mimi nilikuwa nimemuinda. Nilikuwa yani
Hollywood mmechoma manze, sijui unasema aje?
Ah.
ai, lakini list ni kubwa. Tusione we zombie pekee. List ni kubwa.
Yeah, listening.
Acha mvua inyeshe kila mtu, isinyeshe mtu mmoja.
Lakini anasema kwenda kuona movie ndugu yangu.
Nasikia zi alifika hapo anaambiwa ati twende kwa room uone movie. Room movie gani mtu wangu?
Netflix and chill.
We hapana. Netflix and chill ni ya mtu ukiwa na mama.
Hey.
Kama ni ndume pili, ai. We tupige story wewe.
So, what's your take? Unaweza kata upewe maziwa?
Ai, we acha bwana. Hapana.
Ndugu yangu ni kitu ya siku moja na unaomoka.
Mtu yangu siku
We,
Come to think of it.
Sahi watu wanaweza kataa. Like people they can't say it out loud, but wanaweza fanya.
New
Unashangaa msee ameomoka, unashindwa buda rada, hebu nionyeshe ni nini nikuonyesha.
New sema energy, new sema energy ni ya pekee.
Yeah,
Lakini tena ikifika hapo sijui ya
Oh, kwa hivyo umesema hivyo, kwa hivyo unaweza kubali.
Eh?
No, hapo ina sasa ndio
Ngoja, ngoja mama Afrika, ngoja.
Sasa,
Option ya mtu.
Ngoja, amesema energy ni ya pake. Kwa hivyo unaweza kubali mtu wangu.
Sijasema naweza kubali, lakini kitu inaweza
Kama ni wewe unafanya inaweza kubali, lakini kama ni wewe Ah, yeah.
mi labda nikukate. Kama naweza kukata na nitoke. So Malanga ulikuwa unasema aje?
Ndio nilikuwa nakuuliza mtu wangu venye umesema pesa muhimu. Sasa unaweza kubali kupakwa Bobby Oil?
Mi labda nikukate.
Ah, wewe acha bwana.
Eh?
Sasa sikia, ngoja ngoja. Unajua there's a difference, eh? Sasa mimi ndo P Diddy, unaona, mimi ndo naweza kupea fame, naweza kupea kila kitu. Sasa unanikata aje na niwe nafaa nikukate ndo upate fame?
Juu manze hakunanga kitu, umaskini inanga excuse ndugu yangu.
Sure.
Aha.
Eri tu usemekane uliomoka juu ulipeana ndugu yangu.
Ai.
Eh? Umaskini inanga excuse.
Mbele kuzuri.
Eh?
Lakini either way,
Look at the bigger picture, man.
Heri ulie kwa Pampers lakini usiteseke kwa.
Si umesikia hapana, ni mara moja wamesema.
Hawa sasa hawajaliani. Kweli nyinyi mnajua wasee wangapi?
Either way, ukatane ama ukatwe. It's the same thing.
The same thing.
Kama unaweza kata msee unaona makende hapo chini na unaendelea tu. Which means you can also.
Kama maboy hujengwa si mtu na mamanzi zao.
Aje
Ni the same shit manze. Ni same tu.
Sasa ndio maana unasema huwezi peana sim tu.
Ama una feel aje? Ndio mimi nasema kama lazima ukuwe shoga.
Kwa kwanza kwako ni sim 1.
Kama lazima ukuwe shoga, make sure kitu inaku benefit. Kuna Wanepali tu wanakulana hapa ujinga na iwaingizii do. Hii kitu kama ikupei ganji manze, usijui kama unanipata.
Yeah.
Umesema ufanye kitu na kubenefit.
Kupata.
By the way, unaona sasa mseka choko maisha.
Anything for the paper, man.
Ufanye kitu na kubenefit, that's the point.
Nyewe nimekuget.
BJ hapa anapeana unyama. Pause, pause.
Record your shit.
Lakini
Acha niingie na mimi.
Ndugu yangu.
Ni yeye kweli?
Yo, ni yeye. Mazi, beat commercial.
You may ask why he's speaking, lakini
Inaitwa Bitcoin.
Bana usifanye director ambao hivyo bana. Mambo gani?
Sasa inabidi msanii na kweli hizi video.
Bwana amebawani maji.
Afuatilie zote. Haina shida. Sasa ina nini, wacha tu.
Ah, kwani ni nini? Kwani iko nini?
Sio utakati.
Lakini sisi
Iko nini? Ni nini mbaya?
Nini kazi?
Ni nini mbaya?
Haina noma.
Let me tell you, my mom is watching this shit, but I don't give a fuck.
Tunapea editor nini kazi? Tunapea editor kazi.
By the way, pia madhe watch his stuff na ni pasi, wacheni hizo.
Ah, wewe wacha, kwani mama madhe anajua makende, anajua eh?
Alifanya nini ndio akakupata?
Ndio hiyo.
Do you believe hawa wasee wanafanyanga forex?
No.
Azi na.
No.
Na.
Hiyo
Kwanza huyu kuna huyu Kenya youngest sponsor.
Kuna watu
Ah, hiyo ni
Huyu
wanataka huko
Kiswahili.
Kisii fulani, ah, hiyo
Hakuna kitu kama forex.
Hiyo ni Kiswahili. Hiyo na hapo
Wewe fanya aje? If you want to believe kuna forex, wewe ekelea kama 40 Gs ama 100.
It's either ni mama. Yeah.
Alafu tuambie kama utapata pesa.
Umesema aje?
Forex.
Ati Bitcoin.
Ni forex na cryptocurrency.
Bana. Kuna watu wanabakwa tu huko nje.
It's either ni mama ama anapeana huko nyuma.
So manze.
Yeah.
Lakini unajua pia wamama pia nao pia wewe usiwaone hivyo hivyo.
Eh, wamama wako na pesa we.
Wamama pia wanataka huko nyuma pia.
Ah, nyuma.
Of course.
Mama Africa.
Of course.
Ai.
Naongea kama mimi Mama Africa, si ni ukweli?
Na wewe ndio ulikuwa umebaki tu mzuri.
Imagine.
Ulisikia hivyo?
Like for real, hata by the way, wamama like wacha tuseme tu kweli.
Nyuma tena.
Wamama nowadays wameamua kuventure into adventurous things. Una get? So akikuchukua wewe ka boy child, anaona manzee kuna venye unaweza nini nini. Alafu ufike pale bediko pia anataka kufantasize, sawa? Labda hujafika mahali alikuwa anataka. You get it? So pia anaamua ni aje, pia mimi ni try ile kitu niliona ikifanywa na Didi. Alafu
Chorea chorea.
Alafu Sikanaenda venye kalienda.
No Didi.
Ai, kwani tools ni za nini?
So manze, Hollywood wase wana associate hiyo kitu na cult.
Yeah, people want to experience.
Sijui kama nyinyi mna feel kama is it a cult ama ni fetish tu ya umse.
Literally, literally,
Juu wase wanasema ni cult.
No, hiyo ni kama ni cult by the way.
literally, it is literally it is a cult kwa sababu for you to be involved in such things ndio mpaka Diddy akuja
Yeah.
Juu nasikia umse akikukata unaingia unakuwa famous bana.
kuconfront wewe unakuwa famous.
Mhm.
So ndo Diddy akuja kukute wewe, mbona hajatukuta sisi?
Yeah, sure.
Kuna wale watu wamekuta.
Hadi kuna wase, niko sure kuna wase wako kwa DM ya Diddy.
It is a cult. Niko sure kuna msee ako pale ako zile za walai I'm willing to do this.
Yo, si unikate manze.
Watu wanapewa nyota literally.
Naweza imagine Diamond ako DM ya Diddy hapo mazee.
Ah, yo.
Mwanangu yangu.
Nipatie shot moja bana, nataka nipatikane hapo juu ya nini inaitwaje?
Bana.
MTV ama what?
So like hizi vitu msione ni kama ati ni vitu like hiyo ni cult na pale by the si okay, si ati ni watu wote wanakuanga pale ati wamepelekwa.
Haiwezi kuwa ni fetish ya
Yeah.
Kuna wale watu wanajipeleka wili.
mse juu wanasema kulikuwa na
Mhm.
Hata kaa ni fetish, hata kaa ni fetish, kwani anakuja kutafuta tu wale mabigi?
1,000 baby oils pale.
Kama ni fetish singekuwa anaokota machoko kwa njia.
Yeah.
Alafu pia huyu bodyguard wake alikuwa anasema, the former bodyguard, ati umse like in a weekly basis umse alikuwa anaenda Turkey kuchukua tu mashoga watatu kila wiki.
Hiyo ndo point nakwambia. Kama basi kama ni fetish angekwambia jaribu mpaka na bodyguard wake. Kwa hivyo kumaanisha ni kitu anajua ni nini anado. Hiyo ni recruitment, mtu yangu.
Yeah.
And how about hawa say nini hawa say usema wako hii pande ingine ndo wapate papers. Umesikia hiyo shit?
Hakuna venye
Kuna
Ngoja ngoja.
utasema hiyo nakujibu. Hakuna venye utasema kwa hiyo pande ingine na upate papers kama haujakuwa confirmed. Confirmation lazima.
Kuna wase wametumia kupata papers.
Kuna cheki hiyo swali yako unauliza kama ni cult ama si cult.
Confirmation muhimu.
Kuna msee amewatch Ruthless.
Zisi sijaicheki.
Ruthless. Ah, sawa. Kama hujaicheki hakuna kitu utakuwa.
Mi nimekwambia hivi.
Yeah, unacheki Kenya nani anafanyanga?
Hakuna unacheki venye ati hawa wasee wanasema huko sijui ati wako sijui nini ati hakuna cha lugha, mtu yangu.
Your Highness.
Huwezi pata fame kama hauko huko, lazima confirmation.
Yeah, sure.
Hiyo nao tusidanganywe, lazima upigwe kitu
Exactly.
Hiyo spams ndo ni
ukonfirmiwe ndo ujengwe.
Ndo upewe papers.
Like papers lazima
Ni sawa na
hiyo spams ndo anointed
confirmation.
biashara lazima iishe ndo ulipwe.
oil. Ah.
Na kulipa aje?
Lakini mbona udinywe ndo upewe papers?
Biashara lazima iishe ndo
Sijui unataka kuonekana uko na do.
Alafu lazima unaone.
Let me tell you, let me ask you, my brother, huwezi fanya hivyo?
Ah, siwezi.
Ah,
Acha nibaki Kenya bana.
Umesema na sauti ya chini.
uko sure?
Hujachoka na ufukara na umaskini.
Hayuko sure.
Siwezi manze.
Uko sure do?
Ako na doubts, ah?
Kama nakatwa nilipwe naweza juu manze cheki.
Na unaomoshwa. Na
Umse anakudinya akupee kazi.
Yeah, si ati nini.
Si unaenda kufanya kazi bado. Mbona akudinye?
Anakudinya kupee kazi na bado
Sasa ona, ngoja ngoja ngoja.
Kama anakudinya akupee doni sawa.
Sikia, unajua shida inakuja wapi?
kuna fame na bado kuna pesa.
Shida inakuja wapi? Huyu mzee akudinye, alafu apige referral mamorio wake. Mtu wangu nashtuka tu ni watu tu, buda rada.
Ah, hiyo sasa ndo shida.
Another happy client.
Imesound kama story moja nimekuwa nikisikiza leo nikiwa busy busy, nilikuwa nasikiza there is this one guy from the US walikuwa anaitwa Brianna.
Kuna umenikumbuka? Yeah.
Walikuwa wanashughulika na hizi story za CP. So they would abduct to small boys and then yake kuabduct anakufanya venye anaweza, anakurecord and then anaita mamorio wake. So inakuwa wewe unatumika pa manze, it was like they don't
Wanaku blackmail.
Wanaku blackmail na vida.
black, no, ni by force. Sawa, so hiyo si blackmail, ni by force na we ni mtoi, hakuna kitu utabonga, unaona?
That's bad, that's bad.
Shit.
So like this topic imekuja at the right time na ni mchana leo nilikuwa nasikiza the same thing on like unajua.
Sasa ni ile ya Bruce Lee mtasema aje?
Manze it's crazy manze.
Bruce Lee wa Mombasa mtasema aje? Bruce Lee wa Mombasa.
Sijacheki hiyo ndugu yangu.
Ai ndugu.
Lakini huo naye okay, I will speak lakini si kwa ubaya.
Lakini Mombasa pia mmechoma. Tunaweza jifanya hizi vitu haziko Kenya lakini Mombasa.
Hatujachoma.
Yeah, ziko.
Unajua story ya Bruce. Story ya Bruce, yeye nasikia he was an activist.
But see, he knew what will happen akifanya hivyo. That is one thing I'm trying to question people and they're not telling me the truth. Huyo msesi alikuwa anajua ako which territory. Manze unajua kuna territory wezi mess up nayo. Ni kama for example, wacha ni mention mimi mahali penye mimi nimegrow. Mimi nimegrow Kibera namba 8, sawa? Siwezi kuja kuambia msee ati naweza kosa kupuliziwa bangi. That is abnormal. Lazima tu kitu ndapuliziwa na nipigwe kuni na niachanishwe hapo.
Si ati nini?
So huu Bruce alikuwa anajua hata akitusi huu msee, alikuwa anajua the outcome, but he still went ahead and did it. Una get? Si ati nasema walifanya vizuri, those guys yes walikosea, but pia yeye alikuwa anajua nini anadu.
Alikuwa anajua the consequences.
Alikuwa anajua the consequences and the outcome, but he still went ahead and do it. Mbona usi prevent? You get? Mbona usi prevent? Hii ni kitu ange prevent.
Yo, so So do you feel like umsa anafaa akuwe cancelled?
Story ni hot, story ni
Yeah, he should.
Walikuwa wamemnyima bail.
He should be cancelled vizuri sana. Lazima akalishwe chini na therapist aongeleshwe vizuri.
Na iwe funzo.
Na ikuwe funzo kwa watu wengine wa Mombasani. Ukija utaki kupigwa kuni na ukuja kutangaza online, tafadhali nyamazia mambo za watu. Usiende kutupa mdomo, utapigwa kuni bure. Si tutacheka alafu tulie.
Hot and juicy.
Manze, so ni hivyo, imekuwa hii episode imekuwa crazy.
Kiati ni.
Lakini unajua cheki.
Imekuwa,
Msiwe judge mtu juu anapiga mboka. Wewe unajua kama sasa kuna mtu ametaja Kanini hapa. Acha nikwambie Kanini mazee, she's very brilliant.
Akowera.
Yeah.
Unaona hata hii video Acha nikwambie, ngoja, unaona Kanini?
Hajaibia mtu, bora hujaibia mtu.
Unaona kai video yake yenye imetrend ya mwisho hii. Yenye amepiga shughuli.
You feel me?
Amepiga shughuli kwa mwili yake. Hiyo yeye hata kwa ile live yake alisema it's meant for specific audience.
Atumjudge.
Unaelewa? Yeye amesema ile ame make for watu wenye
Azi,
Hatumjudge.
fetish yao kwa ile type. Yule dem yeye, unaona kama sasa amepea period ya ku trend and then ikienda kuisha
Mtu mwenye ako na judgment ni Sagodi.
Atakuja na new one.
zingine.
Awapige na ingine.
And by the rumors, ako na ball kweli?
Ye akomboka. Bola atoe wapi?
No, anatoa wapi ball?
Ah,
Ball.
Inaingilia wapi?
rumors then.
Ball na dildo.
Kanini akomboka vibaya sana. Kanini
Inaweza anguka.
Inaingilia wapi hiyo ball?
akomboka na anajua chenye anafanya.
Huko mali mtu anasalimiwa like we yeah.
Unaweza can you date that type of lady?
We acha bwana.
Si umesema kazi ni kazi ndugu yangu.
Unajua hata nikwambie, hata kaa kazi ni kazi. Yule unajua ukitembea naye kila mtu anasema yule mimi najua hadi venye anakaa. Unaona?
Lakini si ni picha ameona.
Alafu
What if ilikuwa photo shoot? Wewe kwanza wewe ni mtu wa picha.
Yeah.
What if uli photoshoot?
Mimi napiganga watu na nguo.
Ilikuwa Photoshop.
ile haiwezi kuwa AI ile.
Napiganga watu na nguo.
What if uli photoshop ukatuanikia hapo kwa
Ulitoka.
Ai, ile yake ni video na
Ulitoka.
We, mimi
unauza.
Lakini ni ati the other thing ni ati hata yeye mwenyewe ameconfess.
huku
So.
nishaiona mtu aliai post picha akasema huyu ni Mama Africa na imagine si mimi.
Ah, unajua ni picha, tunaongea about
Lakini anakaa kama wewe.
Imagine akanifananisha, anaenda kunianika huko ati
video.
Hey.
Mama Africa. Mama Africa wa saa ngapi huyo?
Anakufanana lakini si wewe.
Hujaitumiana nudes?
Wasemi nasikia kutoka.
Awe hizo ujinga na kutumia nudes wise ukuje uone live.
What the fuck?
Ah.
Oh.
Malanga hujaitumiana?
Ah, mimi siwezi danganya.
Mapeso.
Siri, yani advantage ni sijaianikwa.
So, sasa
Lakini kutuma umetuma.
Hai bwana, siwezi
Hivyo
mwanaume anatuma notes gani?
danganya.
ukikosana na watu tunaweza kupata Telegram ndugu yangu.
Ah, sisikie, acha nikwambie.
Mwanaume ni notes gani anatuma?
Ah?
Mwanaume ni notes gani anatuma?
Sinjuanga tu, eh?
Matako manyanya.
By the way,
Msokolombo.
Kifua buda.
hiyo tunaonanga cucumber tuna nini?
Kifua.
Ah, yeah.
Tunaonanga cucumber tuna nini? Alafu tunapiga imagination hapa kwa Burueni. Sasa mwanaume unatuma nudes za kudu. Dem anakuitisha nudes, huyo ni stalker, mkuwe careful wanaume.
We don't need your nudes. Yeah.
Dem anakuitisha nudes anataka kukuanika. Juu sasa unatuma nudes za kama tunaonanga cucumber tuna nini? Awe, pia mwache kutupi.
Ah, unaonaga cucumber una nini my sister?
No, that's one of the reasons sikulangi cucumber.
Mimi siwezi.
Okay, like literally, no, like literally, hiyo ni kitu normal.
By the way, mimi sikudanganya, unaona mimi? Mimi chakula yote iko na cucumber sikuli, juu sijui imetumika wapi.
Awe pia we sasa unapotea.
Ah, cucumber, mi by that personal, mi siwezi kula cucumber kwa wenyewe. Yo.
Ah, kwa wenyewe naye inaeleweka.
Bas, thank you.
Lakini yako mwenye umejinunulia si unakula.
Ah, yangu yenye nimenunua la. Kwanza naosha na sabuni hapo hivyo alafu ndo
Si ndio? Okay, hata okay na mi okay mi hata mi mwenyewe I don't eat cucumbers so it's okay. Tuendelee tu.
Yo, so sorry ni hot and juicy man. Hot and juicy.
Manze, it's been
Hawa wasee wako na mali safi manzee, wako na mali safi. Mnasikia mali safi?
Check it out, check it out.
Manzee, ingia tu hapo ingia tu kwa medias zao zote manzee.
TikTok, IG.
that's what's up.
TikTok, IG, kila kitu. Na kama utakosa sana, kuja kwa inbox ya Mama Africa unitishe namba ya Hot and Juicy nitakupatia.
Tuko kila mahali.
Sawa sawa say.
That's what's
Manzee,
Hot and Juicy
up.
let's support these guys, huh?
podcast. Yeah.
Mkenya kwa Mkenya.
All platforms manze, YouTube.
Ndo hii, ndo hii. Yeah, eti we ni Mkenya na uja subscribe aje sasa?
Support ni hiyo.
Na muache roho mbaya.
Like mbona chuki, mbona chuki? Tunajituma wenzetu.
Imagine.
Support tu.
Una test bana. Kama huja subscribe unaweza sema una test.
Manze, Hot and Juicy 24 hours, the best thing to watch ever.
24/7.
Yeah, as unaosha vyombo pale tuko Spotify, tune in, Hot and Juicy.
Kila mahali.
Ukiwa nginyo, Hot and Juicy pale Spotify.
Yeah, kwanza unaweza nyonga na sauti yangu. Yo. Kuna sauti ya kunyonga.
Atisema kababa.
Unaweza sema, unaweza waambia hi kababa.
Hey kababa.
As we wind up, I think it's been a tipsy episode for the rest of the crew. Mimi nicheki hapa na maji manze. Yeah, that's what I do all day. So Your platform, inaitwaje, your socials as you end up?
Okay, Mama Africa on TikTok. Viola Magova on Instagram, Viola Magova on Facebook na hizo zingine zote.
Snapchat.
Snapchat Viola Magova. By then niko na jina, si tunaitangwa Mama Africa. My name is Viola Magova. So if you want to find me, find me at Viola Magova.
So mtu akikuita Vayo?
No, not Vio. Kindly, tafadhali usikuje inbox uniite Vio.
Viola.
Najaribu kuongeza sukari.
I am Viola. Yes, Viola, not Vio. Ukiniita Vio sitakujibu.
Vio.
Yo, so mimi hapa mtanipata kama Mama Dane.
Malanga. Malanga.
Mama Dane.
Kila mahali.
Yeah, kila mahali Mama Dane. Isipokuwa Facebook.
Na OnlyFans.
But that's a story for another day.
OnlyFans.
OnlyFans sijafungua but tunapanga kufungua.
Tunaelekea huko.
Tunaelekea huko.
We are coming slowly, slowly.
Lazima tuomoke. We do anything. Any chance we get. Tunaenda nayo.
Category gani?
Slowly, slowly.
Big titties.
Tulia, nyinyi nitafungua, nikifungua nitawaambia I'll alert you.
Malanga unasema aje?
Ah, we zombie, mi kwa social media zote hapo Malshoot zote. TikTok, Facebook, Instagram, Malshoot.
DM for photography.
Photography hapo umefika.
Kabisa. Asapo.
Bei yako, picha yako safi.
Kabisa.
Na msisahau kufollow my guy
Au sio?
Arts.
at Gerald, anaitwa Gerald Midnight. Ni msee moja mpole. Msisahau kumfollow pia huko huko.
Alafu sijui kama mnaona hapa. Sijui kama mnaona hapa.
Kabisa, merchandise
Eh, ndo hii sasa
Sijui kama mnaona
hapo.
merchandise.
hapa.
Ndio hizo sasa.
Hot and juicy manze, DM for the merchandise.
Yo.
Tuko na hoodie, tuko na t-shirts, tuko na crop tops.
Tuko na shopping bags. We have everything, guys.
Yeah, literally everything.
Just
So
Eh, while you watch,
yeah.
all socials at Mapettco, Instagram Mapettco, TikTok Mapettco.
make sure you subscribe.
Wapi tena?
Kwote kwote.
X Mapettco.
OnlyFans.
Aha.
OnlyFans bado sijaingia.
Pornhub.
Lakini unapanga, tunapanga, tuko na hiyo
Pornhub.
Lakini nikiingia ni hapo kwa
mpango.
Mapettco.
BBC, mnajua category, you already know. Yeah, so YouTube at Hot and Juicy, TikTok Hot and Juicy, X pia tuliingia, and Spotify. So make sure Spotify mnatufollow and give us a rating, 5 star hapo kawaida.
Yeah.
Yeah, tell a friend to tell a friend. So as we wind up, share, subscribe, turn on the notifications button.
Yeah.
Till next time, that's what's up.
Alafu man BDD tulocate pia sisi. Kuna watu tunataka kuomoka.
So Hot and Juicy Podcast featuring Catalyst Entertainment.
Na mkuje show date 11 wase, mkuje show date 11, tunawapeleka tour, tunawapeleka Mangrove, tukitoka huko tunaenda beach.
Tiko?
Manze date 11, tiko ni 100 real peke yake. Na ukitaka tiko tutazipost pale kwa media zote mtazipata, and then you follow us na watu wangu, si ndio?
Yeah.
Meeting point Mugulina. Sana before sana.
That's what's up.
Ukikosa ticket kuja Mgwalina.
Adios.
Akiwasha AC.
Ndivyo.